Ndio tusikize kile ambacho Mungu ametupa siku ya leo. Leo jana tulijifunza jeshi la malaika. Tulijifunza jeshi la malaika. Mimi leo nimejaliwa kuandaa somo linasema wenyeji wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wa ufalme ama raia. Wenyeji ama raia wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba majeshi ya malaika, jeshi la malaika. Wakati tulikuwa tunajifunza jana, wakati tumefunzwa na SMP wetu, nataka ujue ya kwamba pia wana nchi yao. Nchi yao ndio tunaita ya kwamba ufalme wa Mungu. Ufalme, nchi yao ndio hiyo ufalme. Maandiko yanasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu wenye nguvu. Kwa hivyo kuna nchi inaitwa ufalme wa Mungu na ina jeshi lake, ina raia wake, wenyeji wake. Ndio sasa sisi tunajiweka kuwa wenyeji wa ufalme wa Mungu. Na hii ni mambo ya rohoni kabisa. Tunajua ya kwamba ufalme ni nchi, vile huwa tunajua ya kwamba Kenya ni kama tu ufalme. Ufalme wa Kenya ina mfalme wake ambaye ni Uhuru Kenyatta. Kuna ufalme mwingine inaitwa Uganda, kuna mwingine inaitwa Uingereza, iko na wafalme wake. Lakini sasa sisi tunaongea kuhusu ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni, vile akili kwa zinadhani na mawazo ya kuanzia Nazareth, huwa tunaangalia juu tukidhani ya kwamba huko hatuko juu ndio kuna ufalme wa Mungu. Lakini mimi leo nataka nikwambie ya kwamba ufalme wa Mungu uko mahali hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaingiwa na wenye nguvu. Lakini mimi leo nimesema ya kwamba wenyeji wa ufalme, wenyeji wa ufalme, raia wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Waefeso, Ephesians chapter 2, Ephesians chapter 2 verse 19. Inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu wa nyumbani mwake Mungu. Sisi sasa si wapitaji, sisi si watu wa bandia bandia, lakini sasa sisi pia ni wenyeji pamoja na watakatifu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue ya kwamba baada ya kuokoka, hii uraia wetu ama hii ufalme wetu unapatikana kwa njia ya kukubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Ufalme wowote ule ama nchi yoyote ile ndio uitanishwe kwamba wewe ni mtu, wewe ni Mkenya. Ukiitanishwa kwamba wewe ni Mkenya, kuna mambo ambayo unahesabika kwamba uko nayo. Hapa Kenya sheria ikikubali kwamba wewe ni raia wa Kenya, wanakukubali kama umezaliwa katika nchi ya Kenya. You are a Kenyan citizen by birth. Ukiwa umezaliwa katika Kenya unahesabiwa kwamba wewe ni Mkenya. Isipokuwa kuna Ukenya ule mwingine naweza uita kama wabandia, ya kwamba umetoka mbali, unakuja unapenda nchi na unaamua kwamba unailipia uraia wako. Sasa uraia wetu wa ufalme wa Mungu ni kupitia kuzaliwa mara ya pili. Vile tu katika nchi ya Kenya tunahesabiwa kuwa Wakenya kwa sababu tumezaliwa katika nchi ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Kuliwahi kuwa na sheria hii katika nchi ya Uingereza na Amerika ya kwamba ukizaliwa katika nchi ya Amerika unakuwa wewe ni mwenyeji wa Amerika. Haki zote za Kiamerikani zinakufuata wewe. Ikiwa kwamba sheria inasema ya kwamba every citizen of America anastahili kuwa na umiliki wa mali katika nchi ya Amerika, unakuwa nayo. Kwa hiyo wakati ule kukawa na watu akiwa na mimba anatoroka na nchi, anakimbia katika nchi ya Amerika, anazaliwa huko, mtoto anakuwa Mwamerika. Bwana Yesu asifiwe. Anahesabiwa sasa yeye ana haki katika ile nchi.
Lakini baadaye nilijisikia kwamba walikuja wakagundua hiyo ya kwamba tulikuwa tu tukizaa tukiwa na mimba mbio tunaenda kuzaliwa huko, wakarekebisha maneno. Sasa mimi naongea wenyeji wa mbinguni, wenyeji wa mbinguni. Paulo anasema ya kwamba sasa sisi si wapitaji tu, bali sisi sasa ni wenyeji pamoja na watakatifu wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu sasa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana chapter 3 verse 6, tutasoma Yohana 3 verse 6. Yohana 3 chapter 3 verse 6. Chapter 3 verse 6 inasema ya kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa sisi tunazaliwa kwa roho ndio tukue raia wa ufalme wa mbinguni. Tunazaliwa kwa roho ndio tukue wa raia wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesoma Ephesians chapter 2 verse 19. Lakini nataka turudie verse 12. Verse 12, Ephesians chapter Waefeso chapter 2 verse 12. Verse 12. Leo nitapenda kwamba tuongelelee kuhusu hiyo Waefeso chapter 2 verse 12 inasema nasi katika huyo tupate kuwa, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumweka Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu, tangu mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule yule ahadi iliye takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata wenyeji wetu kupitia Yesu Kristo. Kwa yeye huyo ndio sasa tunahesabiwa kwamba sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Nataka mjue ya kwamba Paulo ndiye anazungumza haya maneno. Ndio nifike hapa mahali nilikuwa nimezungumza, nimesoma stori zake. Paulo anasema ya kwamba kuna mahali nimesoma akasema ya kwamba walikuwa wanataka nabii akatokezea akasema ya kwamba huyo ambaye anachukua mshipi wake najifunga miguu anaenda kufungwa. Watakatifu wale wakaanza kumlilia Paulo wakasema ya kwamba sasa usiende katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue hapa anaongea na mataifa ambao kwa wakati ule ama kwa wakati wote sisi tumehesabiwa kwamba ni mataifa. Sisi hatukuwa kwamba tunahesabiwa kwa haki. Hatuna haki ya ufalme wa Mungu. Hatukuwa na haki ya kuwa wenyeji wa Mungu. Haki ilikuwa inahesabiwa katika Waisraeli peke yao. Lakini Paulo akachaguliwa. Maandiko yanasema ya kwamba nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowatengea. Yaani Paulo akachaguliwa kwa ajili ya mataifa watengenezwe kuwa wakuwe wenyeji wa ufalme wa Mungu, wakuje wakuwe raia wa ufalme wa Mungu. Sasa tukafika mahali ambapo Paulo anaenda katika mataifa, lakini nabii anatokezea anasema ya kwamba mtu ambaye anachukua mshipi wake nikijifunga anaenda kushikwa na Wayahudi. Majeshi, watu wakaanza kulia, wakaanza kulia. Paulo akasema ya kwamba jameni, msinifunge moyo, licha kwamba mimi ninaenda kufungwa, sionee injili ya Yesu Kristo. Kwa yale hata kama nitafungwa kwa ajili ya Kristo, mniache nifungwe kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baadaye akaenda kuhubiri watu mataifa, akawaambia kwamba Yesu anawapenda, kujeni mkaweze kuwa raia wa mbinguni. Ndio sasa tukapatikana kwamba na sisi pia ni raia wa mbinguni. Tengenezeni kwanza ufalme wa mbinguni na mambo yote mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumepatikana katika hiyo njia. Mbeleni hatukuwa tunahesabika kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hatukuwa na ahadi yoyote. Ahadi ilikuwa kwa Waisraeli peke yao, ya kwamba wao tu ndio walikuwa na Mungu, lakini sisi hatukuwa na Mungu, hatukuwa na mfalme. Katika Mfalme wetu Kristo ni mfalme mkuu. Kristo ndio rais wetu, lakini sisi sasa tuko nyuma yake. Sisi ni wenyeji wa ufalme huu, mfalme mwenyewe akiwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huu tunayo sasa pia haki katika ufalme wetu. Ndio sasa jana tumejifunza jeshi la malaika. Katika ufalme wowote una jeshi, kila ufalme una jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Japani ndio mimi na bado nafanya utafiti nijue kwamba bado wana jeshi ama hawana jeshi, sababu kulikuweko na kipindi ambacho Japani ilikuwa na power sana. Kulikuwa na kipindi ambacho Japani ilikuwa na nguvu ya kupitiliza. Baadaye wakasikiza ya kwamba kuna nchi nyingine ina nguvu kuliko ninyi. Wakasema kivipi bwana? Kivipi bwana? Ndio sasa Japani ikaambiwa ya kwamba kuna nchi ndio inahesabiwa kwamba ndio superpower. 1945, wakati huo kulikuwa na the Second World War 1945. Tulikuwa tunasoma hiyo kwa mashule. Sasa Japani ikasema hapana bwana, sisi tuna jeshi kubwa, tuna mandege, tuna vyombo zote za kivita, yaani ndege tuko nazo, mabunduki nzito nzito tuko nazo. Ni nini nchi hii inayosema kwamba iko na power? Wakaambiwa ya kwamba kuna nchi inaitwa Amerika. Sasa baadaye wakasema ya kwamba na sisi pia tunataka ndio tuwe na power kukontroli dunia nzima. Ndio sasa Japan ikapanga vita, ikaanza kufululiza kwenda Amerika, na ni distance, vita ya urefu sana. Japan ikapanda mandege zake, baadaye ikapiga bandari moja upande wa Amerika, ikaua watu zaidi ya maelfu, ikaua watu maelfu katika bandari ya Amerika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa Amerika ikashangaa inakuwa kwaje? Ikaongea na president wa Japan, wakati huo alikuwa anaitwa Mungu wa Japan. Majeshi, Japan tu ndio ilikuwa na rais ambaye anaitwa Mungu wa Japan. Sasa akawaambia bwana, namna gani? Akasema tunataka kupigana na nyinyi, vita tunasonga mbele. Ndio Amerika ikasema ya kwamba kama ni hivyo basi tupange vita. Wakapanga vita na Japan, vita zikaanza kupiganwa, vita zikapiganwa muda mrefu sana. Ndio Amerika ikatokezea na ile bomu tulikuwa tunaisikia, atomic bomb, yani bomu la kinuclear. Na ndio wakati huu Amerika inapopigana na South Korea ya kwamba hatutaki mabomu ya kinuclear, inajua ni nini. Mimi ninashukuru kwa sababu nimekuwa shule juzi. Yaani huwa najivunia hiyo. Najua nilikuwa kwa shule na wenzangu ambao tumesoma nao. Hawataki waseme kwamba bwana tumekuwa wakubwa na tunasoma, wanaficha hiyo. Lakini mimi najivunia sana nimekuwa shule juzi. Tukawa tunasoma mambo ya kinyuklia. Ni wakati nasoma Biblia kuhusu mambo ya nuclear alpha na kuja kujua kwamba kuna madini ambayo ni mabaya sana. Yaani kuna vitu ambavyo ni mbaya sana ukifanya reaction, zikifanya kureact pamoja, zikireact na ingine ni mbaya. Sasa kuna nuclear, kumbe Amerika ilikuwa nayo. Ikasema ya kwamba Japani, jameni, Mungu Japani, unataka nini? Tuachane na mambo ya vita. Wakasema tunasonga mbele na vita. Amerika ikapanga jeshi pia. Wakaanza kupanga vita, wakapigana, wakapigana, wakapigana. Vita zikakuwa mrefu, yani vita ni nzito, haziishi. Walikuwa wamejipanga. Japani ilikuwa sawa, ina jeshi na mandege, ina manuari, iko na nguvu ya kushindana na Amerika. Lakini sasa hawako wanajua siri moja Amerika walikuwa nayo, walikuwa na bomu ya kinyuklia. Ndio sasa rais wa Japan, rais wa Amerika akasema ya kwamba kwa design hii akaamua kuchukua bomu ambayo inaitwa atomic bomb, akasema sasa tunaituma katika nchi ya Japan. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Ufalme wa Mungu una jeshi lake. Wakati sisi tunasema ya kwamba sisi ni wenyeji wa ufalme wa Mungu, tuna jeshi. Jeshi letu liko imara, na ndio tumesema jeshi la malaika. Na mimi nataka niseme ya kwamba kuna jeshi tuko nalo. Wakati huu Kenya inapoenda vita katika Somalia, wewe ni raia, lakini unasema ya kwamba jeshi letu linapigana Somalia. Jeshi letu limeenda Sierra Leone, linapanga vita. Kuna wakati utasikia kwamba jeshi letu limeatakiwa. Wewe ni raia wa Kenya, wakati wanaenda jeshi huko, hata sisi tunasema bwana, tuombee jeshi letu lishinde vita, tuombee jeshi letu lishinde vita.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana hapa majeshi yaua kabisa.
Majeshi yakipiga majeshi. Sasa Japani ikasukuma, tunapanga vita, ina haja ya kukontroli dunia. Mfalme wa Amerika akasema ya kwamba kama ni hivyo sasa, akasema ya kwamba vita ni ngumu, ameshindwa na vita, ameshindwa na vita. Japani inarusha kurusha, mandege zinawachiwa kuachiwa, jeshi wako nalo wengi, wako very strong. Ndio sasa mfalme akasema ya kwamba jameni, sasa chenye kinafanya nachukua silaha yangu ya kutegemewa. Akachukua bomu la kinyuklia, akasema sasa kuna miji miwili nataka mrushe. Mojawapo ya miji ndio inaitwa Nagasaki. Wakarusha bomu Nagasaki. Wakati ilirushwa bomu Nagasaki, chenye kilifanyika katika ile bomu ni ya kwamba wakati ilipaa juu, mgurumo tu peke yake ilitingizika mji. Yaani katika kale kamuji kalitingizika. Lile bomu ilikuwa na mambo matatu, mawili, manne hivi, ya kwamba wakati lilipuka, mgurumo peke yake ilitingiza dunia, ilitingiza kamuji. Wakati ilitingiza kamuji, lightning peke yake wakati iliwachia watu wote wakateketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya hapa
Majeshi yakipiga majeshi.
yaua kabisa.
Bomu ya kinyuklia inasemekana kwamba ilikuwa na lightning ya kwamba ikimulika hata chuma zinayeyuka, zinakuwa hazipo, zinakuwa hazipo, na ikawa kwamba imeleta madhara kwamba hata mpaka dakika hii bado ile bomu ina affect watu, wakizaliwa pale wanatoka viwete. Hiyo ni bomu ambayo Amerika ilitumia, ilikuwa na silaha zake za hatari za kivita ambazo imetegemea. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya wakashambulia hiyo Japan na wakaisha. Ndio mimi nimesema ya kwamba nchi tu yenye sijui kama ina jeshi ni Japan, kwa sababu sasa wakati hiyo bomu ilirushwa, mfalme wa Amerika akakuja kuuliza kamanda ambaye alikuwa anaongoza squad ya jeshi wa Amerika, anamuuliza kwamba nataka muende katika hizi miji miwili mniangalilie tunaendaje, ndio tujue tunapiga wapi vita, mnihesabie watu ambao hili bomu limeua ni wangapi. Wakasema ya kwamba jameni, mfalme, hatuna namba, hawahesabiki. Akasema ni lazima mtahesabu. Akaambiwa ya kwamba hata hewa haionekani hawa watu, hata mfupa haionekani. Yaani bomu ilipiga mpaka chochote hakionekani, kila kitu kimedisappear, watu wote wameuawa katika ile nchi. Ndio sasa mfalme wa Japan, Mungu Japan, akaamua kuja kwa jeshi, kwa kamanda wa jeshi, kamwambia jameni, kwa staili kama hii nataka tutengeneze amani, tuache vita, tuache vita bwana, tuache vita, tutengeneze amani. Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya
Majeshi yakipiga majeshi.
hapa majeshi yaua kabisa.
Tuliambiwa ya kwamba sisi tuna jeshi kama wenyeji wa ufalme wa Mungu. Tuna jeshi ambalo ni jeshi la malaika. Jeshi moja anatosha, anashinda ghorofa ya Bell Bottom ya Nairobi. Ukubwa peke yake anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasoma katika kitabu cha Zakaria, Zakaria nabii anasema ya kwamba wakati alikuwa anaona Joshua akipigana na Kanani, aliona malaika mkubwa amesimama mbele ya shetani anashindana na shetani. Tuna jeshi mmoja ambaye anaweza kushinda nyuklia, bomu ya kinyuklia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi, wenyeji wa ufalme wa Mungu.
Majeshi ya
Na ndio maandiko inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mambo mengine yote utaongezewa. Kuna haki katika ufalme wa Mungu. Wakati unaingia katika ufalme wa Mungu na haki zile ukaweze kuzipata, mambo mengine sio kitu. Na ndio Mungu anasema ya kwamba, Paulo anasema ya kwamba na ashukuriwe Mungu aliyetubariki na baraka zote za rohoni kupitia ulimwengu wa roho, kupitia Yesu Kristo. Abarikiwe Mungu aliyetubariki na baraka zote kupitia Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Yaani kabisa tuna serikali na ina kila kitu, lakini haki zetu sielewi ni kwamba hatuna ama tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa wewe ukitambua kwamba wewe ni mwenyeji wa ufalme wa Mungu, wewe ni mwenyeji wa mbinguni, utaanza kujua haki zako kama mwenyeji. Wewe ni Mkenya, lakini je, unajua uhaki wako?
Unajua haki zako za Kenya? Sasa tumejaa corruption, watoto hawasomi, watu wameshindwa kupeleka watoto shule, kumejaa corruption, watu wanalala njaa. Lakini sheria ya Kenya inasema ya kwamba kila mtu anastahili kupewa chakula kabisa. Kishika hiyo sheria, utembee nayo na usimame vizuri. Wanafaa kukulipa, kupea wewe chakula, wanastahili wakupeleke shule, sababu ni katiba imeandikwa, ni sheria inakubalia kila mtu asife na njaa. Vile mimi nasikia wengine wanakufa njaa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Lakini maandiko wakati tumeisoma ya Waefeso nasema ya kwamba sasa sisi si wenye, sisi si wageni tena, bali sasa sisi ni wenyeji pamoja na watoto wa Mungu, pamoja na watakatifu wa Mungu. Lakini nataka ujue ya kwamba hata kama sisi ni wenyeji, kama wenyeji wa nchi ya Kenya, tunaambiwa sisi ni wenyeji wa nchi ya Kenya kama wakubwa ambao tunawajua. Yaani sisi ni wenyeji tu kama wakina gavana. Wakati mnaona wanakula, tunastahili pia tukule. Lakini kwa sababu katika nyumba ya Mungu kunaye watoto wake wakorofi. Majeshi, majeshi. Sijui kama mnajua shetani ni mtoto wa Mungu. Shetani ni mtoto wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba ilikuwa hapo Mungu alipokuwa amejihudhurisha mbele za wanawake. Maana shetani mwanawake mwingine mkorofi pia akatokezea, ndio akaanza kudiscuss kuhusu story ya Ayubu. Ndio Mungu akasema, umeona huyo Ayubu mtakatifu wangu vile alivyo mtu mwema. Yaani kabisa shetani pia ni mtoto wa Mungu. Na sasa akiwa kwamba ni mtoto wa Mungu, ndani yake yetu tunaambiwa ya kwamba sisi ni wenyeji pamoja na watoto wa Mungu. Lakini katika watoto hao wa Mungu kuna mkorofi mmoja. Na ndio naona sisi tunahesabia kwamba sisi pia ni wenyeji wa nchi ya Kenya. Haki zote za Kenya tuko nazo. Lakini wewe unalala njaa, unashinda uko broke, unashinda huna chochote. Mtoto umeshinda kupeleka shule, na wengine wanapeleka wakorofi, wanapeleka wakorofi, wanapeleka. Yaani hata zile zako kidogo wamepora zote. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Iko hivyo. Nchi ya Kenya tuko na haki ya kwenda popote. Tuko na haki ya kuongea kwa mtu yeyote, unaweza ongea. Tuko na haki ya kuabudu. Lakini katika nchi tu tena kuna wakorofi wanasema mnapiga kelele. Ndio wale wale tu wanatokana na Ibilisi, ya kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, lakini sasa anakorofisha hapa, ametupa, anakorofisha wengine. Sisi ni wenyeji katika nyumba ya Mungu, sisi ni wenyeji katika ufalme wa Mungu, lakini katika wenyeji wetu kunayo wengine wamekorogeka akili, ni waasi, hawatendi mema, hawamfuati Mungu. Na ndio naona katika haki zote kunatokezea tu mwingine anasema jameni, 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 nini sasa? Najua kulikuwa hapa na kesi mpaka nikauliza maswali wanakataa kujibu. Jamaa amejifaa kwamba ni kiongozi wa nchi ya Kenya, ni kiongozi wa area hii. Anasema unajua hapa mnapiga kelele. Kasema hata kulikuwa na vijana. Nilikuja hapa wakakuwa na kiburi sana. Nasema sasa kiburi walifanya kivipi vipi? Hata kulikuwa na mmoja kwa madhabahu, wakati naingia hata anyamasi. Kasema hiyo Mwaura atajibu. Kasema sisi sheria ni ya kwamba mtu akiwa kwa madhabahu hawezi simama kwa ajili ya watu tu wanaingia hapa hawajui ni nani. Hiyo tukawa tumejibu. Tukakuja kwa lingine. Sasa bwana ni kelele. Haya, sema kelele kivipi? Sababu sisi hatuelewi kelele zao. Wanasema nini kuhusu kelele? Naye sasa nikawasa watu hawa wanapokuja wanasema kelele. Kuko na crusade, kuna maspika nzito mpaka ni watoto wale na Robinson namwambia Eva, haya jamaa wana spika mzito, lakini maneno ya kuambia watu hawana. Wana spika nzito. Sasa mtu amepita hizo, amepenya penya, amepenya penya, unashindwa amesikizaje kelele na tuko very silent, wale wanapiga sana. Ameingia ati mna kelele. Ati sasa mtafanya hivi, hatutaki sauti yenu itoke nje. Kasema jameni kuwa fair. Jameni kuwa fair bwana. Nataka nikupee mfano. Mimi ni mtoto wako, kuna watoto watano.
Mtoto ule mwingine ako spika zake zinapiga sana, mwingine wa pili zinapiga sana, mwingine wa tatu zinapiga sana, wote wameachia zinapiga zinapiga. Na mimi katoto kako niko tuna kaspika kangu kadogo kanapigia chini. Niambie, wakati unakuja kuzima kangu kana kelele na ninasikia huko zinapiga na sauti, nitakuwa ukosea kwa mimi? Sema unajua sasa hatutaenda hivyo, hatutaongea na mtu kama huyu, ni heri tuongee na huyu. Sasa wanaona Mwaura na sura ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi wanasema huyu anaongea vibaya, sasa ni heri ule wa upole. Nikauliza nyingine, hata sauti hizi vile mnasema kutoka nje, mimi hata nikileta hapa uva na niweke, ukitaka tu kusikia utasikia, itatoka. Nifafanulie vizuri sauti unamaanisha nini? Unaona, kuna katika ufalme kuna waasi tena, katika nyumba ya Mungu kuna wenyeji lakini bado ni waasi. Hivyo hivyo katika nchi ya Kenya tunahesabika sisi wote ni raia wa Kenya, lakini kuna waasi. Wakati tunasema tumalize corruption, wanakataa na corruption. Wakati tunasema tujenge mahospitali, mnachagua mtu anasema yeye ni kiongozi, anakula pesa za madawa, mama anaenda kujifungua na kufa, lakini tunasema sisi wote ni pamoja, ni pamoja, tunajenga nchi ya Kenya, tunajenga nchi yetu, nchi yetu tunajenga pamoja. Tunapewa mtu ministry, tunampea 9 billion, anakula zote. Watu wanakufa, wanakufa ugonjwa. Kwa sababu gani? Mkorofi ako ndani ya nyumba, mkorofi ako katika nchi, amepewa kuongoza, kutengeneza maendeleo, amepora pesa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen, amen. Wenyeji wetu sisi ni wenyeji wa mbinguni, sisi ni raia wa mbinguni, tunatokana na mbinguni. Sisi tunatokana na mbinguni, sisi ni raia wa mbinguni. Yaani hilo lisikupite. Na katika kuwa kwamba sisi ni wa mbinguni, nataka ujue ya kwamba kila kitu kinaanzia huko mbinguni, kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Mambo yote inaanzia katika ulimwengu wa roho. Lakini sasa wewe ukiwa kwamba ni raia wa mbinguni, ukiwa kwamba wewe mfalme wako ni Yesu Kristo, uko na kila kitu. Maandiko inasema ya kwamba mmebarikiwa na vitu zote kupitia ulimwengu wa roho, kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa matatizo iko wapi? Matatizo iko wapi? Kwamba tumebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho kupitia Yesu Kristo. Huko nje ukiuliza watu ya kwamba Wakristo wanasema ni Wakristo, lakini mimi nimekuja kusoma nikapata kwamba Ukristo ni jina ya matusi. Mpaka sasa mimi ninaanza kuogopa kusema mimi ni Mkristo. Mimi hapana, mimi ni raia wa mbinguni, mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Hii mambo ya Mkristo inataka kupunguza punguza, sababu watu walifanya mambo akina Petro wakafanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Baada ya kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida, watu tu ambao walikuwa wanawapiga, wanawanyorosha, wakawabandika jina ya kwamba hawa ni Wakristo, wanatusiwa jina la kimatusi. Yaani linakuja kama jina la kimatusi ya kwamba hawa ni Wakristo. Walikuwa wanamaanisha kwamba ni wafuasi tu wa mtu. Yaani walidhani Yesu ni mtu tu kama wao. Wanatusi kwamba hawa ni wafuasi tu wa mtu. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? 2007 wakati tulikuwa hapa, kulikuwa na vita za uchaguzi. Wakati kulikuwa na vita za uchaguzi, mimi si mnajua napenda siasa kidogo, nilikuwa napiga siasa pia, sema ya kwamba hapana, hapana, ODM mbele, ODM mbele, ODM mbele. Wakati huo kulikuwa na PNU, jina ikajulikana huyu jamani wa ODM. Sasa tukafika pressure ya kwamba watu wafuasi wa Raila waende. Sasa tukawa tunatusiwa, hawa ni wafuasi wa Raila, watu wa Raila hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanasema hawa ni watu wa Uhuru, wa Kibaki, watu wa Kibaki. Sasa jina inakuja kama matusi. Wakati ule sisi wanasema watu wa Raila lazima watoke, yani nyinyi ni watu wa matusi, jina la kimatusi. Sasa wakati ule wanasema watu wa Yesu Kristo, hawa ni wa Kristo. Ni vile sasa unaitwa kwamba hawa ni wa Kibaki, hawa ni wa Uhuru, hawa ni wa Raila. Yaani sasa uitwi jina, unaitwa wewe ni wa fulani, jina lako ni wa fulani. Majeshi, majeshi likakuja.
Ndio sasa watu wametembea na jina kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, na anapiga pombe. Tunaenda kwa basi moja na mchungaji Cecil, tunasimama kwa baa, kawaambia, najua mimi kama evangelist naweza kuhubiria mtu yeyote hapa kwenye baa, sitaki mwingie kwa baa msionekane kwamba mlikuwa mnatoka kunywa pombe, lakini hawa walevi wenye wanaingia kwa baa nataka tuwahubirie. Kwa hiyo sasa nikaenda introduction, jamani, mimi naitwa Peter, huyu anaitwa Cecil, huyu anaitwa Maureen. Tumekuja jamani kuwapea habari ya Yesu Kristo. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda. Wakasanyana karibu wengi sana, wakakuja, Pastor, Pastor, hata mimi nataka tutengeneze na nyinyi mkutano, hata mimi nahubirini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumebeba tu ni kama maneno tu ya kutembea nayo. Na ndio mimi nasema ya kwamba sisi ni wenyeji wa ufalme wa Mungu. Sio sasa tu watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, kila mtu amebeba hiyo jina. Watu wanasema wa Kristo, wa Kristo, lakini ni watu wanafanya mambo ya ajabu. Kuna wenyeji wa ufalme wa Mungu, na wenyeji wa ufalme wa Mungu wana sheria zao, wana haki zao. Na mimi leo nataka ujue haki, kuna haki katika wenyeji wetu. Wakati sisi ni wafalme wa Mungu, tuna haki zetu. Nchi yetu ya ufalme wa Mungu iko na haki zake. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Nataka tusome Acts of Apostle. Acts of Apostle. Acts of Apostle 19 verse 11. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Nasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo haki za mtu mwenyeji wa ufalme wa Mungu. Mwenyeji wa ufalme wa Mungu hafanyi vitu za kawaida. Nataka ujue ya kwamba ndipo nifika hapa kulikuwa kwamba naye Paulo nabii akatokezea akasema ya kwamba mataifa wanaenda kukufunga. Nataka ujue ya kwamba ukiwa ndio umezaliwa katika ufalme wa Mungu bado uko mtoto, mataifa wanagombana na wewe, Wayahudi wanagombana na wewe, wanasumbuana na wewe. Wanaposumbuana na wewe, wanajua haki zako. Yaani ni wale wale tu katika nyumba ya Bwana. Kulikuweko na mmoja ambaye ni mwasi, hataki mambo ya Mungu isonge mbele. Wakati huu sisi tunahubiri tukijua ya kwamba haki za ufalme ni kwamba watu wote walioibiwa wakaweza kurudishwa. Sisi tunajua ya kwamba jehanamu haikuandaliwa wanadamu, bali iliandaliwa na shetani mwenyewe. Na ndio tunahubiri ya kwamba walio katika mashimo ni lazima warudi, lakini kunatokezea na mwingine. Na pia akasema ya kwamba mtu mwenye mshipi huu anaenda kushikwa na Wayahudi, yaani kutatokezea wenye kumshika. Target ikiwa ya kwamba haki za ufalme zisiende kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ilikuwa kwamba Paulo katika mikono yake mambo inaenda kutendeka ya ajabu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Ya naomba sana uelewe siku ya leo ni ya kwamba sisi wenyeji wa ufalme wa Mungu, sisi sio kama wale wengine, sisi sio Wakristo wale wengine, sisi wenyeji wa ufalme wa Mungu. Ukiwa mwenyeji wa ufalme wa Mungu, haki zako ni ya kwamba una jeshi la kutiisha maneno. Yaani wewe una jeshi kushinda jeshi la kinyuki, kushinda bomu la kinyuklia. Maneno ambayo yako katika mikono mwako, katika miguuni mwako, katika machoni pako, ni maneno ya ajabu ajabu. Ndio nikakufundisha kwamba, nikakuonyesha kwa mikono ya Paulo miujiza ikifanyika isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Lakini kabla haya haijatendeka, umeshatabiriwa kwamba atashikwa. Ukisoma story ya Paulo inafurahisha sana, ya kwamba kulifika mahali wakamkamata Ni wale wale tu ambao wanakuja ya kwamba mtafunga, mtafunga, mna kelele, mna kelele. Yaani wanawafuruga mkiwa bado mnaotaota, yaani mkiwa bado ndio mnajenga, mnasonga mbele. Wanakuja na mambo mambo. Najua jana nilisikia mama akikoti ya kwamba wakati nywele za Samson zilinyolewa hawakujua ya kwamba kuna wakati zitaendelea kumea, yaani ya kwamba zinamea. Wakati mnapapaswa, mnapapaswa, ndio tunaendelea tu kujijenga, tunakwenda, tunakwenda. Kwa ufupi, wamefungwa wasitambue. Yaani wao ni wa upande ule mwingine wamefumba macho, hawajui kesho, hawajui kesho kuna nini. Lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba falme za shetani zinapinduliwa, zitakuwa falme za mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio sisi tumelenga ya kwamba mwenyeji wa ufalme wa Mungu Yesu ako na haki zake, haki za kutiisha, haki za kumiliki, haki za kupindua falme za giza ziko katika mikononi mwetu. Wakigundua, ndio wamegundua, wanajaribu kufanya maneno, lakini wamewekwa katika hali ya kutulia tu, kutulia tu. Tunapiga kiasi, wanakuja bwana kelele, alafu tena tunapiga, tunapiga, wanatoweka, wanasahau, na tunaendelea tu kukomaa, tunaendelea kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, tunaendelea kukomaa, tunapiga, wanakuja, tunaendelea kukomaa tu, tunasonga. Masaa inakuja ambao sasa hata masikio yao wataziba. Yaani sijajua kwamba ni mimi naona tu ama watu wote wanaona. Kuna wakati unakuja, hao wenye kuja hapa na kuambia hawataweza, masikio yao haitakubali kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumelenga vitu vikubwa, tumelenga mambo makubwa. Yale maneno ambayo Mungu anataka kutenda sio maneno ya masikio itakubali kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Najua jambo kwamba kufufua watu wanalitamka, lakini wakati linakuja kutendeka hadharani hawatakuwa na nguvu yoyote. Mimi nimewapea story ya Japan. Ikawa yule mfalme alikuwa na power ya kufuruga hawa, hajui power zenye huyu wako nazo. Tunagongwa gongwa sababu labda hawaelewi zile nguvu tuko nazo. Wameinuka tu wanakuja mambo mambo, hawaelewi ni nini kiko nyuma yetu. Tunajaribu kutoa tu silaha zingine, tunapambana, tunamenyana. Mnajua kuna wakati tunapambana, tunapambana mpaka mama anasema jana akasikia ni kama mtu amepigana mpaka ameisha. Mpaka Robinson hana msipi siku hizi. Sababu hazikutoshi, ametoboa. Unashindana, vita zimekuwa kali. Umetumia silaha zingine, lakini kuna silaha yenye tukitoa hawatakuwa na uwezo wote ule. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Bwana wetu amejiandalia silaha katika ghala lake, ziko za ajabu, zikiachia hawana uwezo wote ule, hawatakuwa na jambo la kufanya. Wataamua kusema ya kwamba Bwana tunawasapoti, tunawasapoti, msonge mbele, tunawasapoti Bwana, mhubirie watu, tunawasapoti. Majeshi, majeshi. Je, wenyeji wetu ni wa ufalme wa mbinguni. Tunatokana na ufalme wa Mungu. Wenyeji wetu uko pale, tuna haki zetu, lakini katika haki zetu kunaye mwingine ambaye ni mkorofi, ambaye katika hizo haki zako anafinyilia usikaweze kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Haki zako zimeshikiliwa usiweze kuzipata, usiweze kuzipata. Umeshikiliwa haki zako. Nimesema kama Mkenya uko na haki ya kusoma. Wewe kama mwenyeji wa ufalme wa Mungu una haki ya kutembea na magari yenye unataka, lakini imeshikiliwa, hauna wakati huu. Una haki ya kuwa na amani. Kuna wengine hawalali, yaani upande ule mwingine wametuma mashetani, mtu hawezi lala. Una haki ya kuwa na ndoa njema, wengine wameshikiliwa ndoa, hawawezi zaa, hawawezi kuwa na mume. Una haki ya kuwa na watoto, mwingine hana watoto, wameshikiliwa. Ni wale wale wakorofi kwamba tuna haki ya kuwa na chakula, lakini wamepora pesa zote. Bwana Yesu asifiwe. Kenya kuna mtu ako na zaidi ya 40 billion. 40 billion mtu mmoja, na kunayo wengine zaidi ya hizo hauhesabu. Na si kwamba ni zao, ni za Kenya hizi pesa, ni za sisi wote, lakini kunaye tu wenye wamezichukua wakakatalia ni zao, ambapo zikitengenezwa kwamba zitengenezwe sawasawa, kila mtu ana uwezo wa kuwa na gari na nyumba nzuri na watoto na ukuwe kwamba unawalisha vizuri. Kiangalia nchi kama Thailand, Singapore au Austria, zile nchi kila mtu ana uwezo wa kula chakula, na mpaka Singapore juzi na nisangaza wanafanya budget na pesa zinabaki zenye wanagawanya raia wote, mtu yani zinabaki wakigawanya, kila mtu anapata 10,000 budget imefanywa, pesa zimebaki, inarudi kwa raia. Jameni, bajeti yetu pesa zimetosha, kila mtu apewe, kila mtu apewe, kila mtu apewe. Mtu anaanguka na 10,000 10,000, na wenye wako kasi ni wengi, watu wote wako kasi. Yaani hata kama hauko kasi unapata mshahara. Ni wale watu ambao wanajua kwamba hii umiliki ni wetu sisi wote, lakini sisi kuna wakora ndani ambao wameshikilia vitu zako. Na sasa hivyo hivyo ndivyo kuko katika rohoni, ya kwamba katika rohoni kuna makorapta, kuna waizi ambao wananyang'anya amani zetu, wanakunyang'anya mali zako. Tumeambiwa mmebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho, wanachukuliwa huko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa wenyeji wako, una haki zako katika ufalme wa Mungu. Ukishagundua kwamba wewe ni mwenyeji wa ufalme wa Mungu na vitu zako hauna, sasa hapo ndio kuna kasi. Majeshi, majeshi, hapo sasa ndio kuna kasi. Na ndio sisi tumesema ya kwamba tuna jeshi la malaika. Wakati sasa ni kutumia jeshi la malaika kwa kufanya vita, waachie haki zetu. Amechukua amani yako, sasa una haki. Umegundua ya kwamba una haki ya kuwa na amani. Wamechukua fedha, una haki ya kuwa na pesa. Wamechukulia familia, una haki ya kuwa na watoto. Hapo sasa unaenda kushindana, na ukishindana una jeshi la kutuma na lishambulie, lifanye mashambulizi. Na nimekupea mfano wa Japani ya kwamba jeshi letu ni kubwa kushinda wale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anafanya tu kazi na mtu ambaye ana maarifa. Wanangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma tu bila mpango, yani unaomba hivyo hivyo tu, Mungu nisamehe, nisaidie, nisaidie, anashindwa usaidiwe na nini? Lakini ukienda direct to the point, angalia, sina watoto, na kwa nyumba yako nina haki ya kuwa na watoto. Ninalazimisha mashetani wote ambao wameshikilia watoto na walazimisha waachie kwa jina la Yesu. Na agiza malaika wawaendee wote wanaoshikilia. Hivyo sasa ndivyo tunaenda. Najua kila mtu ako na sehemu yake ambayo imeshikwa. Sasa hapo ndio utaenda. Wewe ni mwenyeji wa ufalme wa Mungu. Wewe ni wa ufalme wa Mungu. Uraia wako ni wa mbinguni. Wengine uraia wako ni wa huku duniani, lakini sisi ni raia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka sasa tutakapoenda kuomba, unajua tu sehemu yako ambayo umeatakiwa, unagusa ile sehemu, unagusa hizo sehemu. Lakini wacha tusome Acts of Apostle 20 verse 29. 20 verse 29. Matendo ya Mitume 20 verse 29. Inasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie. Katika wenyeji wetu kwamba sisi ni wafalme wa Mungu. Paulo hapa anapeana mfano alipokuwa duniani. Amewahubiria watu kuhusu ufalme wa Mungu. Watu wakuje kwa Yesu Kristo wakuwe raia wa mbinguni. Lakini anasema ya kwamba katika ndani yenu kutatokezea mbwa mwitu ambalo hawatalihurumia kundi, watalipotosa, wataongea vibaya juu yao. Nataka ujue ya kwamba wewe kama raia wa mbinguni, ndani ndani katika ulimwengu wa roho kuna wale wanaopingana na watu wa Mungu. Huko rohoni kuna upande wa kishetani, wanainuka kwa maneno zao zao. Yaani wewe unastahili kuwa na vyote, lakini wameshikilia vitu za Mungu zako, wameshikilia katika njia ya rohoni. Na ndio sisi siku ya leo tunasema ya kwamba wakati umetambua kwamba una haki ya kuwa katika nchi ya ufalme wa Mungu, una haki ya kuwatiisha na kuchukua za kwako. Wameinuka wakainuka wakalipoteza kundi, ikawa sasa hata yani haueleweki, umefinyiliwa. Wengine walijaribu kupambana wameshindwa, lakini wakati huu tumetokezea wale ambao wamejua ya kwamba tuna haki katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wakati ambapo watu wametaja sana jina la Mungu, Wametaja sana jina la Yesu Kristo, lakini wametiishwa, hawana uwezo wa kusema. Ukijaribu kuinua tu kinywa mnafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamefungwa kwa sababu ya Injili. Kwa sababu gani? Wakati Injili inatajwa, wa upande ule wanainuka, wanakuja kama watakatifu, lakini wamekuja kwa ajili ya kunasa wenyeji wa mbinguni. Neno likaanza kuhubiriwa ya mpango mpango, wanahubiri porojo porojo. Sasa hivi unaenda mahali wanahubiri, wanasema ya kwamba watu wote wametenda dhambi. Kwa hivyo kama watu wote wametenda dhambi, jameni, hata mwanamke akifanya usharati muachane, hiyo roho itatoweka tu. Mimi nimeshakuwa mahali wanahubiri wanasema ya kwamba hata mambo ya dini, Paulo anasema ya kwamba ukijua ya kwamba utanena kwa dini na usaidie wewe, hata usinene. Kwa hiyo nikauliza sasa hapo ina maana gani tusiongee? Anasema unajua sio lazima kuongea. Na mimi naye ni mwerevu kwa maswali, nakaanga kama mwandishi. Namuuliza, jameni mchungaji, wewe uliwahi kwa nini? Anasema hajawahi ongea. Kwa hivyo wewe unajibu, achana na hiyo neno. Majeshi, majeshi, najua kama uliwahi ongea una jibu la kujibu, lakini hujanena kwa ndimi, unaongea kwa mambo ya dini, umerogwa. Ni wale wale ambao walijaribu, yani wameinuka kama mbwa mwitu, wanakaa ndio wanahubiri mambo ya Mungu na wanapiga kundi, lakini kumekuja na wenyeji wa ufalme wa Mungu. Yaani si maneno tu sasa kwamba ni Wakristo ama maneno tu kwamba tumeokoka Yesu ni Bwana, lakini ni maneno ya kwamba tunatokana na ufalme wa Mungu. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mambo mengine yote utaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, katika ufalme wa Mungu tuna haki zetu, tuna haki za kuongea, tuna haki za kumiliki mali, na ndio hapa sisi tunashindana, nataka kumiliki mali hapa. Yani mimi huwa nasema ni lazima niendeshe beast, beast, beast. So unasema Range Rover. Nashindana hapo na Range Rover, tunaenda Kisumu, nimefika Kisumu, wewe uko Nakuru. Sauri yako. Sasa iko namna hivyo, tuna haki ya vitu zote na ni lazima tutashindana kwa sababu tumejua. Watu walikuwa wakijaribu kutengeneza maneno wanarushwa. Kulikuwa na katiba ya mwanzo mwanzo inaitwa Wako Draft. Wakati huo kulikuwa na viongozi ambao pia wanasongea mbele, Wakristo wanataka pia wakae katika katiba, pia watengeneze mambo kuhusu Kristo, lakini discrimination zikajaa ndani yao. Ikawa yani hata ukisonga pale unajiita pastor, yani unakaa ni kama umepoteza network. Wanawekwa kando kando, wanaamua kutengeneza maneno. Na ndio unaona katiba ya Kenya wanasema ya kwamba Kenyans were 78% Christians, lakini katika katiba kuna mambo ya kadi imewekwa ndani. Yaani watu hata wafiki 10%, lakini kwa katiba pia wamewekwa sehemu wako nayo. Nataka kuniambia uende Saudi Arabia kwa Kristo 10%, wawe wale Waislamu wakuwe kwamba ni 78%, mubebe mdomo ati pia kitu yenu iwekwe kwa katiba, inawezekana? Sasa ndio hiyo, yaani wakijaribu kuinuka wanawekwa kando. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati tunatambua ya kwamba tuna wenyeji katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu katika ulimwengu ya rohoni ndio kunazaa maneno, ndio kila kitu kinazaliwa. Kuna wakati hapa Kenya kulienda uchaguzi, wakati huo watu wanajua pia kwamba uchaguzi lazima kuchapana, uchaguzi lazima kuchapana. Kukazuka sasa na kukazuka ODM, God, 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 God sasa imeungana na nyingine inaitwa Jubilee, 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 wakaanza pa, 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 Jubilee, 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 kidogo kura kupigwa, hujashinda. Sasa haya turudie kura. Unajua mambo ya kwamba turudie kura, ulimwengu wa roho upande wa kuzimu ilikuwa inasoma kupitia akili tunaua wengi. Lakini wakati huo nashukuru Mungu kwa sababu tuko na uzima na tulikuwa rohoni. Wanaenda na sisi pia tunatembea tuna wao. Tukasema ya kwamba hakuna mtu kumwaga damu, hakuna mtu kumwaga damu. Tukaanza kushindana kwa jina la Yesu, tunakataa umwagaji wa damu. Hata wapige kura wale wakose kuelewana, hakuna damu ya watu inamwagika hapa. Tunapiga mashetani wote wa kumwaga damu. Rabo shaka tarabababa. Tunashindana, tunashindana, tunashindana kidogo. Tunaenda sasa kuchaguana upya. Wakachaguana. Mimi sijui tulielewa Ufufuo na Uzima, tulijua tulikuwa tunatembea nao rohoni. Wakati sasa wanaenda tukawasikiza, wakasema ya kwamba sasa kwa staili hii, kwa staili hii, haya sasa mimi naijiapisha pia. Kuna nchi utasimama unajiapisha ukose vita. Ukitaka vizuri uliza Besigye wa Uganda.
Alijaribu kufanya hivyo, mjue mumuulize ati alifanyiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kukainuka tu hurupaka hurupaka hurupaka, mnakuja bwana, mnakuja bwana, haya mwenye kuapisha mimi niko hapa. Wakatoka wakatoka, haya nimejiapisha kama nani, the people's president. Unaona, hiyo yote ilikuwa mipango ya kuzimu. Kupitia hili wacha tumwage damu Bwana, kupitia hili lazima watu wamwage, lakini sisi rohoni tuko huko tu. Wakati huo tulikuwa Kiburi House, waapishwe wajaapishwa, sisi tunakataa damu ya mtu isimwagike, damu ya mtu isimwagike. Tunapiga mashetani ya kumwaga damu. Wanajiapisha wajiapishe watakavyo, lakini hakukawa kushwari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninajua haki za ufalme. Wakati unatambua haki zako, una control mambo duniani. Huko rohoni ndio kunatokezea mambo. Rohoni kulikuwa kumetajwa kwamba kumwagike damu, lakini sisi pia tukaenda rohoni ya kwamba hakuna damu kumwagika, ni lazima kutakuwa na amani. Wafanye wafanyalo, kutakuwa na amani. Wajiapize wasijiapize, kutakuwa na amani. Baadaye result handshake, tukamaliza game. Unaona? Lakini tusilale. Unajua bado wanachora michoro rohoni, bado wanachora michoro, yaani michoro imegeuka mpaka saa hii tunaendaenda, najaribu kusikiza, nisaidie kusikiza, najaribu kusikiza network inaendaje ndio niwashike vizuri. Unasikia tu huku mmekuja kuharibu chama, mmekuja kuharibu chama. Najaribu kutega, wanataka kupindua mambo iende staili gani, lakini tuko na wao hapa kwa hapa, tunasikiza rohoni na hapa tuna control. Ukiwa wewe ni raia wa mbinguni, una control mambo rohoni na duniani inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanashika Paulo, wanamkamata, wanafunga, wanasema ni Wayahudi. Rohoni kulikuwa kumejulikana kwamba kupitia mikono ya Paulo miujiza inaenda kufanyika isiyokuwa ya kawaida. Wafu wanaenda kufufuka, wakina Eutiko wanaenda kufufuliwa. Yani araboshakatarabo. Yani hata wakati wanasema ya kwamba ufufuo na uzima inapiga kelele, wanajua, si kwamba hatujui, sisi tunajua. Ndio unauliza mtu fafanua kuhusu kelele, hana jibu. Si kwamba hana jibu, ameshindwa kueleza kinagaubaga. Hakuna vile uva itaimba iseme ina kelele. Ukienda huko nje maspika zimepangwa mpaka Mwaura akamuuliza, wewe wakati ulikuja hapa uliona spika ngapi? Jamani, alisema aliona spika zimejaa hapa. Mpaka nikacheka roho nikasema, Mwaura hiyo usijibu. Ikiwa macho iliona hizo spika zote, jamani spika moja. Lakini alisema zilikuwa zimejaa huku kote. Hapo hata wewe huwezi jua hiyo ni mambo ya rohoni. Mtu anaingia hapa anaona ati vile iko hapa, aliona spika zimejaa hapa. Hiyo ni maneno ya rohoni bwana. Kaona hapa hatuwezi jibu hapo bwana. Hapa hawaoni, hawa ni vipofu. Yaani wamewekewa waone spika hata 100. Bwana Yesu asifiwe. Haki za ufalme. Haki za ufalme. Wakati wewe ni raia wa ufalme, kuna haki zako. Na haki zetu ni ya kwamba mambo inaanzia rohoni. Hapa duniani lazima itendeke. Umekosa amani, tuanze rohoni, tupige huko. Unahangaika, unatembea kwa miguu, nakwambia tuende rohoni. Majeshi, majeshi. Sisi hapa tuna haki ya kuwa na vitu na hatuna. Kwa sababu gani? Hatujaenda kwa sheria. Mwende kuamua ya kwamba aenda staki Kenya. Mtoto ukikosa school fees, enda kwa Maraga. Mwambie mimi nimeleta kesi ya nini? Mtoto wangu hana school fees sababu pesa serikali haijanipea. Kiumanie mbele. Lakini hatuchukuangi sheria. Lakini leo tunaenda katika ulimwengu wa roho kudai haki zetu kama raia wa mbinguni, kudai haki zetu kwamba tunahitaji kumiliki, kudai haki zetu kwamba tunahitaji kuwa na amani, kudai haki zetu kwamba tunahitaji kusoma, kudai haki zetu kwamba tunataka tusome, kudai haki zetu kwamba hatutaki kukaliwa usiku, kudai haki zetu kwamba tunahitaji watoto. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen, amen. Tusimame, tusimame, tusimame. Wakati huu nataka uchukue sadaka yako kwa mkono wako wa kiume. Tushukuru Mungu, tuombe, tuikabidhi mbele za Mungu. Ndio mtu aenda adai haki zake. Ndio mtu aenda adai haki zake.
Jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, ninasimama machoni pako, nainua matoleo watu hawa mbele zako, nikisema ya kwamba Baba yangu, wacha kupitia matoleo haya yakaweze kuunganika na sauti yako siku ya leo, neno lako ambalo limetupa kwamba sisi ni wenyeji wa ufalme wa mbinguni. Baba, kupitia sadaka hizi, Mungu wa Israeli, wacha apate haki zake. Wakati anapokuja kudai haki zake, akuwe na nguvu ya kuitisha haki zake na akaweze kuzipokea kupitia matoleo haya. Wacha Mungu wa Israeli, kazi zote za giza, maajenti wa Lusifa walioshikilia haki zake wakaweze kushindwa. Uinuliwe sifa, maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Zote tuseme amen. Amen, amen.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe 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 Baba wa hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba msamaha kwa dhambi nilizotenda kwa kujua na kwa kutokujua. Baba, katika jina la Yesu, umeniambia ya kwamba mimi ni mwenyeji katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu, naingia katika ulimwengu wa roho, napanga vita, napanga vita na wote walioshikilia haki zangu katika jina la Yesu, napanga vita nao kwa jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Bwana, fanya vita na kila chochote ambacho kimeshikilia mbele zako. Wote ambao wameshikilia, ingia katika ulimwengu wa roho, ukifanya vita nao, ukijua ya kwamba wewe una haki katika ufalme wa Mungu. Wote ambao wamechukua vitu zako katika njia, katika ulimwengu wa roho, waendee kwa mkono wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, sisi ni watoto wako, sisi ni raia katika ufalme wako. Ninasimama sasa katika jina la Yesu Kristo, naingia katika ulimwengu wa roho, vile unavyosema ya kwamba nabarikiwe Mungu tubariki na baraka zote kupitia Yesu Kristo. Nafanya vita na wote ambao wameshikilia baraka zetu, ambao wameshikilia mali zetu katika jina la Yesu Kristo. Na waendea kwa uwezo wa Bwana, napanga vita nao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila yeyote ambaye ameshikilia fedha zangu, na mwendea kwa mkono wa Bwana wa chuma. Nikiwa raia wa ufalme wa Mungu, nafanya vita na wote wanaoshikilia haki zangu, na waendea kwa uwezo wa Bwana. Achia, achia, achia familia yangu, achia fedha zangu kwa damu ya mwana kondoo. Wote ambao wameshikilia vitu zangu, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Waendee kwa uwezo wa Bwana. Wewe ni silaha za Bwana vita, una haki katika ufalme wa Mungu, una haki katika ufalme wa Mungu. Ninawaendea kwa uwezo wa Bwana. Wote ambao wameshikilia magari zangu, na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Waendee kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ingie, waendee kwa njia ya rohoni, na wakamata wote, na shika upanga wa Bwana ukakao kweli. Kila mmoja ambaye ameshikilia vitu kwangu, kila magari ya kwangu, nafanya vita nao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na wasambaratisha wote. Achia, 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 na waendee kwa mkono wa Bwana. Achia fedha zangu, achia fedha zangu, nafanya vita nanyi katika jina la Yesu Kristo. Panga vita, ingia katika ulimwengu wa roho, shindana na yeyote ambaye analeta wewe Sasa familia yako amani, ingia katika ulimwengu wa roho, fanya vita naye. Wewe walisimama za Bwana za vita, hawana uwezo mbele zako, hawana uwezo. Aliye ndani yako ni mkubwa aliko wao. Na waendea wote kwa uwezo wa Bwana, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Achia fedha za mtu huyu, na panga vita na yeyote ambaye amesimama kinyume na mali ya mtu huyu, ambaye ameshikilia afya ya mtu huyu, ambaye ameshikilia fedha za mtu huyu, nafanya vita naye kwa damu ya mwana kondoo, na washambulia wote ambao wameshikilia katika jina la Yesu Kristo. Na waendea wote kwa uwezo wa Bwana. Achia mali za watu hawa, napanga vita nanyi kwa uwezo wa Bwana. Achia mali zao, achia mali zao, napanga vita nanyi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninafanya vita na kila mashetani wote ambao wameataki mali zake, wameataki afya zake, ninapanga vita nanyi kwa uwezo wa Bwana. Hamna uwezo juu ya mtu huyu, na washambulia kwa uwezo wa Bwana. Na waendea wote kwa uwezo wa Bwana. Nawasha moto katika ulimwengu wa roho, nawasha moto juu yenu, nawasha moto. Hamna uwezo, hamna uwezo, hamna uwezo. Achia haki za mtu huyu, achia haki zake. Ana haki ya kumiliki mali, achia haki zake, achia haki zake, achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Wafuatie, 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 wafuatie. Achia haki zake, achia haki zake. Na waendea kwa uwezo wa Bwana, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na wafuata kwa uwezo wa Bwana, na wafuata wote kwa uwezo wa Bwana. Achia haki ya mtu huyo, achia, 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 achia. Na washambulia wote kwa uwezo wa Bwana. Ripo shaka tara shanda ra ba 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 ba. Ripo shaka tara shanda ra ba shaka tara ba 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 ba. Amen, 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 amen. Amen, amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Haki zako zimerudi, zimerudi.
Zimerudi kabisa.
Amen, amen, amen. Kwa hivyo sasa ni wakati ambapo nataka tumalizie. Kwa hivyo utainua mikono yako ndio tuombe, tumalizie. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi watu hawa mbele zako Mungu wa Israeli. Baba, umetufunza kuhusu haki za kukuwa mwenyeji katika ufalme wako. Ninainua watu hawa mikononi mwako, ninatangaza kwamba wapokee haki zao. Kila mmoja mahali popote ameshikiliwa, ninafanya vita na mashetani ambao wamewashikilia vitu zao. Yeyote ambaye amekosa amani, ninapanga vita na jeshi lote la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nikisema ya kwamba waachie amani yake. Yeyote ambaye ameshikiliwa katika mambo ya fedha, na shambulia kila mashetani wote wa kushikilia fedha kwa damu ya mwana kondoo, na washambulia wote katika jina la Yesu Kristo. Na kabidhi kila matatizo yote ya kila mmoja ambaye amewekewa na ibilisi, amenyang'anywa haki yake, ninapanga vita nao, nasema waachie katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao wanatuangalia katika online, na wakabidhi mbele zako Jehova, natangaza amani juu ya maisha yao. Haki zao ninatangaza kwamba warudishiwe haki ya umiliki wa fedha, haki ya umiliki wa amani, haki ya umiliki ndoa njema, haki ya umiliki afya. Ninatangaza juu yao katika jina la Yesu Kristo. Kila roho wa kusimama katika haki zao nasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Asante ribo shaka tarabo, uinuliwe upewe sifa Baba, kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata kuamini. Zote tuseme amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Majeshi, majeshi yako.